Swali. Na kwa kawaida, kwa sababu hawa ndio walitoa ndugu zetu Kristo, wa Kristo ndio walitoa mada ya kwanza kabisa, ndio walianzisha. Itakuwa ni upande wa Uislamu wanauliza swali kwa dakika 3, kisha upande wa Kristo watajibu kwa dakika 5. Baada ya hapo vile vile Wakristo watauliza swali kwa dakika 3 na upande wa Uislamu watajibu kwa dakika 5. Upande huu nakupa dakika 3 kuuliza swali.
Haya Bwana Hussein,
Karibu.
Naam.
naomba unisomee hili swali.
Eiwa.
Watalifanya kama liko nje ya mada, lakini liko ndani ya mada kiusomi na kiuitikadi wa mada ya leo.
Naam.
Wanasema Yesu ni mwana wa Mungu. Sasa hapa kuna swali linashibuka. Ili Yesu akubalike kwamba ni mwana wa Mungu, kuna jawabu linatakana kujibiwa. Ikipatikaniwa aya ama hili jawabu, itakuwa mada imeisha na tutajua kwamba kweli Yesu ni mwana wa Mungu. Ikikosekana, tutatoka tukijua kwamba Yesu sio mwana wa Mungu. Swali linatoka wapi? 6:1 kitabu cha Mwanzo.
6:1 kitabu ni cha Mwanzo.
Mwanzo ndio.
Haya, safi kabisa, ninayo mwalimu wangu hii hapa inasema. Haya, ikawa nianze mbili.
Anza mbili, anza moja tu, anza moja.
Haya, moja inasema ikawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi
Maana kuna dakika 3. Ikawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi,
na wana wa kike waliozaliwa kwao.
hawa wanadamu walizaa watoto wa kike. Uzuri najua wa SDA wanapenda kusoma Biblia, so wanafuatilia vizuri hili swali. So wanadamu walipozidi katika ulimwengu walizaa watoto wa kike. Ehe.
Wana wa Mungu
Sasa kuna wengine nao sio wana wa wanadamu ama sio wanadamu, ni wana wa Mungu. Wana wa Mungu nao
waliwaona hao binti za wanadamu ya kuwa ni wazuri,
wana wa Mungu wakatizama wakaona, oh, do, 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 watoto wazuri hivi. Wakaona binti za wanadamu kuwa ni wazuri,
wakajitwalia wake wote waliowachagua.
wakajitwalia wake wote waliochagua. So kuna hapa Biblia inatuonesha wana wa Mungu waliokuweko walioa binti za wanadamu, na kwa imani ya hawa 8:58 sijui kitabu cha Mathayo, Yesu alikuweko hata huko zamani, alikuweko.
Binti za wanadamu.
So kama ni mwana wa Mungu alikuweko, alioa nani? Itokee bibi ya Yesu hapo ili tujue kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, maana wana wa Mungu walifunga ndoa na binti za wanadamu. Yesu alioa binti yupi katika binti za wanadamu? Nadhani limeeleweka.
Naam, hilo ni swali kwa upande wa Uislamu. Inaulizwa, kabla Abrahamu akuwepo mimi nipo. Je, alioa nani? Upande wa Kristo, jawabu dakika 5.
Luka 20:34 hebu soma.
Mweke sawa huyu kijana. Luka 20
34.
abatizwa leo. Luka 20 ana uniform ya kwaya sasa. 20:30 ngapi mwalimu?
34 20.
Inasema Yesu akawaambia, wana wa ulimwengu huu huoa na kuolewa.
Ndio. Wana wa ulimwengu huu huoa na kuolewa, ndio.
Inasema lakini wale wahesabiwao kuwa wamestahili kuupata ulimwengu ule na kule kufufuka katika wafu hawaoi wala hawaolewi.
Ndio. Ndio. Wala Haya, kwa hivyo wana wa ulimwengu huu wanaoa na kuolewa, lakini wale ambao wanastahili uzima wa milele hawaoi wala kuolewa.
Na kuolewa. Kuolewa.
Sasa tuulize Yesu, wewe Yesu ni wa ulimwengu huu au vipi? Ama Yusufu anakusingizia? 8:23 kitabu ni cha Yohana.
Yohana 8:20 nashangaa.
Mimi kama pia amekuja na swali kumbe ni mwalimu.
Inasema 8:23 akamwambia, ninyi ni wa chini,
Ndio. Sasa nyinyi akina Yusufu ni wa chini, ndio.
ni wa hapa, mimi ni wa juu.
Mimi Yesu ni wa juu, nyinyi ni wa ulimwengu huu.
Ninyi ni wa ulimwengu huu, mimi Yesu si wa ulimwengu huu.
Mimi Yesu sio, kwa hivyo sioi wala siwezi olewa. Kwa hivyo Yesu wa ulimwengu huu.
Mwalimu, umemaliza swali.
Nafikiri swali lako limekufa.
Kifo kibaya sana. Kwa hivyo Qurani 13:38.
13
38.
13:38 Qur'an.
Ndio siku nyingine ujiandae kuuliza swali. Au unataka kumpatia Yesu mke by force wewe vipi?
13 ngapi mwalimu?
13:38.
38 inasema mwalimu,
Nipigie maelezo yake kwa sababu ya muda.
inasema ati wanastaajabu kumwona mtume ana wake na watoto.
Ndio mitume wote.
Mitume wote walikuwa na wake na watoto ila Nabii Yahya na Nabii Isa.
Na nani? Basi kwa hivyo kuna watu wawili tu. Wewe hujasoma hii kitu kwa Biblia, kwa Qur'an.
Yohana na Yesu.
Yohana Mbatizaji na Yesu peke yao ndio kwa na nini?
Na Yesu Kristo. Na wake.
Sasa wewe hujai kutana na yeye andiko kwa Qur'an, unakuja kuuliza hapa kanisani. Vipi?
Inna lillahi.
Wa inna ilaihi rajiun. Kisha akajibu swali lake. Akasema 6:9, Yesu anasema nyinyi mnaposali salini hivi, Baba yetu aliye mbinguni. Kwa hivyo akakubali Mungu ni baba wa wote.
Mbinguni wa wote.
Kwa hivyo ameshakubali Mungu ana mwana na si Yesu peke yake.
Ndio.
Si Yesu peke yake. Kwa hivyo Yesu ni mwana pekee. Kwa nini? Petero wa kwanza 2:23.
Amina. Petero wa kwanza 2 ngapi mwalimu?
2:22.
23. Inasema hivi, Petero wa pili.
Anzie 22.
Petero wa kwanza 2:23.
22 nzuri.
22 inasema hivi mwalimu. Yeye hakutenda dhambi wala hila haikuonekana kinywani mwake.
Wala basi ndio tofauti yetu sisi na Yesu. Yesu ni mwana pekee kwa sababu hakutenda dhambi wala hila haikuonekana kinywani mwake, na sisi ndiyo ni wana wa Mungu, lakini si wa pekee kwa sababu tuna madosari. Kwa hivyo Malaki 2:10.
Malaki 2:10.
Na Malaki 2:10 nzuri sana.
Hiyo ni mzuri mwalimu. 2:10 kitabu cha Malaki. Inasema hivi.
Alafu akaenda kwa Luka 2, nitauliza swali hapo hapo kwa Luka.
2:10 inasema, je, sisi sote hatuna baba mmoja?
Ndio. Sisi sote hatuna baba mmoja.
Mungu aliyetuumba siye mmoja tu? Basi mbona kila mmoja wetu anamtenda ndugu yake mambo ya hiana?
Basi kwa hivyo sisi sote tuna baba mmoja ambao ni nani? Ni Mungu. Kwa hivyo ndiyo Mungu ni baba yetu. Yesu ni mwanaye pekee, kwa sababu ndani ya Yesu kuna uzima wa milele.
Wa milele.
Mimi ni mwana wa Mungu ndiyo, lakini si mwana pekee, kwa sababu hata mimi namtegemea huyo Yesu ili niweze kupata uzima wa milele. Hivyo na mimi nakualika wewe ambaye wewe ni mwana wa Mungu lakini unakataa. Unajua kuna tofauti ya mwana wa Mungu na hivi ni viumbe vya Mungu. Sisi ni wana wa Mungu. Kwa hivyo tunawaombeni mwache kuwa tu viumbe vya Mungu, mkuwe wana wa Mungu mwanaostahili uzima wa milele.
Amen.
Usiseme amina Yusufu. Kwa hivyo alafu sijui kama muda utaruhusu, alisoma Mathayo 21:31 akasema makahaba ndio wanatangulia.
Ndio. Ndio.
Ni kweli wanatangulia kwa nini? Wakitubu.
Si kwenda tu.
Si kwenda tu, ukitubu. Ukianzia 28 na 9 alikuwa ni mfano wa vijana wawili. Mmoja aliambiwa aenda, akasema siendi, akaenda. Mwingine akasema naenda, hakuenda. Ndio mwisho akasema ni nani alifanya mapenzi ya baba yake? Akasema ni yule wa pili, japo alisema aendi, mwisho aliye. Kwa hivyo hata makahaba japo wanaonekana kwamba hawaendi, lakini mwisho wakitubu wanafanya nini?
Alienda. Wataenda.
Wanaenda. Hata wewe leo unapokana Yesu si mwana wa Mungu, unaweza toka hapa, wengine wakafikiria umepotea. Kumbe ulipofika pale nje uliamua kukubali Yesu ni mwana wa Mungu na utatangulia huko. Barikiwe.
Haya, nadhani tunaenda ni swali ama inarudishwa huku kwa sababu irudishwe huko, itarudishwa huku dakika 5 tena, uweze yale maswali uliuliza yamejibiwa. Aya, dakika zako 5.
Nashukuru sana kwamba Bwana Titus ama Tito ni mhubiri msaulifu sana, kwa sababu ametoka kutuambia, na kule niliona wana wa Mungu ndio walioa watoto wa binadamu.
Wa binadamu tena wale wazuri
So kama Yesu hakuoa, ina maana yeye hayuko katika wale wana wa nani?
ndio wa Mungu.
Kwa hivyo akawa Mke wa Yesu, ingekuwa Yesu ni mwana wa nani? Lakini hakunionyesha. So amenimalizia vizuri kwamba Yesu sio mwana wa Mungu kwa sababu hakuoa, na akamaliza vizuri kwamba yeye mwenyewe hawezi pata uzima wa milele kwa sababu ameoa, na akanibakishia kiporo kizuri, akaniambia Yesu ni mtume pamoja na Yahya, so sifa ya wana sio ya wao. Akasema wao ni wana wa Mungu, sisi ni viumbe.
Sisi ni viumbe.
Sasa tuone kina nani viumbe na kina nani wana wa Mungu. Msomaji, twende Qur'ani 5 238 na 35 kama sikosei.
Ninayo
135.
235.
Harakisha ni dakika 5.
Haya, sadakta kabisa ninayo hii hapa inasema Bismillahirrahmanirrahim.
Ndio.
Na wakasema Mayahudi waambia Waislamu, kweli Mayahudi mtaokoka.
Twende 5:18.
5:18.
Ndio.
Haya, 5:18 Suratul Maida.
Suratul Maida. Nikisikia hiyo sura nakumbuka start yako vile vile na atakaka. Suratul Maida atakaa hivyo hivyo. Teremka chini.
Inasema na Mayahudi na Wakristo wanasema sisi ni wana wa Mwenyezi Mungu
Ndio. Ndio. Kama vile unasikia wanajigamba hapa, wanasema wao ni wana wa Mwenyezi Mungu na vipenzi za Mungu.
na wapenzi wake.
Wanajigamba wanasema
Sema basi kwa nini anakuadhibuni kwa ajili ya dhambi zenu?
sema kwa nini hamutapata uzima? Kwa sababu umeoa wewe. Teremka chini.
Inashuka na kusema bali nyinyi ni watu tu katika aliowaumba
Ndio. Kumbe hawa ni watu katika alioa.
Mwenyezi Mungu.
Tukisema aliowaumba ni nini?
Ni viumbe hawa
Kumbe Titus na Pastor Sitati wote ni viumbe katika aliowaumba nani?
Mwenyezi Mungu.
Kwa hivyo ukitaka kujua viumbe ni wale. Msomaji, Qur'ani nasema nini?
Ninayo na
Mungu anaye mtoto. Twende Qur'ani sura ya 19 aya ya 88.
1988 Qur'ani. Haya, ninayo mwalimu wangu, hii hapa inasema
Ndiyo, usahau watosha ushuru na makahaba wanatangulia kuingia katika ufalme.
peponi.
Wapi Mkristo mmoja anaingia? Teremka chini.
Na makafiri husema Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema amejifanyia mtoto.
Na makafiri husema ndiyo.
Bila shaka mmeleta jambo lichukizalo kabisa kwa kusema hivyo.
Tunachukia sana, hata Mungu anachukia hii mambo ya nyinyi kushinda mkisema Mungu ana mtoto. Simwache hii kitu. Inachukisha sana, hata haifurahishi.
Zinakaribia mbingu kutatuka kwa tamko hilo, na ardhi kupasuka na milima kuanguka ikakatika vipande vipande, kwa kule tu kudai kuwa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ana mtoto.
Ndiyo. Inakuwa ni balaa, Mungu inakaribia mbingu kutatuka kwa kule kudai kwamba Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema amejifanyia mtoto.
Mwenyezi Mungu ana mtoto.
37 134 ama 130 151.
37:151.
Imekamilika muda wangu.
Haya, safi.
Aya, huyo ni Muislamu. Aya, swali upande wa Wakristo, dakika tatu. Dakika tatu swali.
Haya, nashukuru. Kwanza jaribu kusema sisi ni viumbe. Hebu nisomee kitabu cha Mithali 3:11. Eti kwa sababu tunaadhibiwa basi watoto wa Mungu hawafai kuadhibiwa. Subiri kidogo.
Mithali
3:11, 12.
3:11-12 inasema, mwalimu, mwanangu, usidharau kuadhibiwa na Bwana, wala usione ni tabu kurudiwa naye.
Ndio mwanangu, yaani Biblia ndio, endelea.
Inasema 12, kwa kuwa Bwana ampendaye humrudi, kama vile baba mwanawe ampendezaye.
Unaona, kwa hivyo sisi tunapoadhibiwa na Bwana ni kwa sababu anatupenda.
Anatupenda.
Anatupenda. Ukiona uadhibiwi wewe, nafikiria ni mtoto wa kambo.
Wa moja
Wewe ni wa kambo. Kwa hivyo mtoto wa kambo unaona akienda kuiba unamwacha tu aiba achomwe ili upate ubaki peke yako. Lakini Mungu kwa sababu anakupenda, anajua wewe si kiumbe chake, wewe ni mwanaye, basi lazima akurudi ili ukue mtoto Straight, na ndio sababu najaribu kurudi na maandiko kwa uwezo wa Mungu. Mwalimu, nataka kuuliza swali.
Ndio.
Na swali hili lenyewe yeye mwenyewe alisoma andiko hilo 2 nafikiri 46 kitabu cha Luka.
2:46 Luka daktari inasema hivi mwalimu.
Ndio.
Ikawa baada ya siku tatu wakamwona hekaluni ameketi katikati ya walimu akiwasikiliza na kuwauliza maswali.
Ndio.
Nao wote waliomsikia walistaajabu fahamu zake na majibu yake.
Ndio.
Na walipomwona walishangaa, na mama yake akamwambia, mwanangu, mbona umetutenda hivi?
Ndio.
Tazama, baba yako na mimi tulikuwa tukikutafuta kwa huzuni.
Ndio.
Akawaambia, kwani kunitafuta?
Akawaambia. Sasa Yesu baada ya Mariamu kusema maneno yale, anaambia Mariamu. Hapo kuna Mariamu, hapo kuna Yusufu.
Ndio.
Akawaambia, mbona mnanitafuta?
Hamkujua ya kuwa imenipasa kuwamo katika nyumba ya baba yangu.
Kwa hivyo Yesu alikuwa hekaluni, si ndio mwalimu? Sasa baada ya wazazi kupotea, sawa, si Yesu alipotea, wazazi kupotea wakakuja kumtafuta, wakarudi sasa baada ya kujipata, wakapata Yesu kumbe katika nyumba, katika hekalu, sawa.
Wazazi. Ndio.
Sasa baada ya Mariamu kusema baba yetu, baba yako na mama na mimi tumehangaika kukutafuta. Yesu anauliza, mbona kunitafuta?
Ndio.
Hamkufahamu kwamba nastahili kuwa ndani ya baba yangu?
Nyumba ya baba yangu.
Sawa.
Ndio.
Sasa swali nauliza Bwana Yusufu na Waislamu nisaidie, hii hekalu ilikuwa ni la Yusufu au lilikuwa la nani?
Huyu baba ni nani?
Huyu baba ni nani? Na uthibitishe. Haya.
Haya, swali ni hekalu ilikuwa ni la Yusufu ama ule baba anayesemwa alikuwa ni baba gani? Dakika 5.
Mimi nashukuru, ina maana imeeleweka kabisa na mada tumemaliza, kwa sababu sasa washaelewa Yesu sio mwana wa Mungu, ila sasa wanataka kujua hekalu ni la nani. Hapa ndipo kuna shida, lilikuwa la Yusufu ama lilikuwa la baba gani? So kwa Yesu kuwa si mwana wa Mungu, hiyo hawana shaka, hilo wamenielewa kabisa, hawana matatizo hilo. Matatizo yao ni kwamba wanataka kujua hii nyumba, hii hekalu ni ya nani. Na hata mimi ndio nashtuka, najaribu kufikiria ni ya nani, kwa sababu kunaye kajenga. Unaona, kama ukipiga kona hapa ukielekea pale Industrial Area kuna Yusuf Mosque. Hiyo msikiti hainihusu, lakini imeandikwa Yusuf Mosque.
Hata ikuhusu.
Unaona, utakuta ingine inaitwa Abu Huraira Mosque, hainihusu. Unaona, so mimi najaribu kufikiria hii hekalu ilikuwa ni ya nani. Mimi mwenyewe najaribu kutafuta tafuta kwa sababu sijajua, lakini kile najua ni kwamba Yesu alikuwa akitafutwa pamoja na baba yake ambaye ni nani? Ni Yusuf. Lakini hili hekalu ndilo sijajua ni la nani, kwa sababu Yesu amekataa kabisa na anawaonya. Hebu sikilizeni hapa, kuna maonyo muhimu. 9:18 Luka, alafu 9 hapa muhimu, sitaki jitayarishe
Ni 9:18.
hapa kuna bahati. 9 pale 18 muhimu, ndio.
Haya, ndipo hapo tulipo. Inasema hivi, ikawa alipokuwa akisali kwa faragha,
Aha. Ikawa Yesu alipokuwa akisali kwa faragha,
wanafunzi wake walikuwako pamoja naye,
wanafunzi wake walikuwa pamoja naye, akawauliza,
akawauliza, je, makutano hao wanasema ya kuwa mimi ni nani?
hawa watu wanasemaga mimi ni nani? Sasa wacha kina Titus wamekuja juzi na wengine wengi wachungaji na Wakristo.
Hivyo.
Kuna watu waliishi na Yesu, anabadilisha mikate miwili na samaki mbili inakuwa 2000, mikate mitano inakuwa 5000.
Naam.
Wanakula wanashiba, kumbe wanafuata Yesu kwa sababu ya mikate na samaki. Yesu anawauliza hawa watu sema ya kuwa mimi ni nani?
Wakamjibu akisema, Yohana Mbatizaji,
Ndio hawa watu wanasemaga wewe ni Yohana Mbatizaji, lakini Wengine husema wewe ni Eliya,
lakini wengine Eliya, na wengine kwamba mmojawapo wa manabii wa kale amefufuka.
na wengine husema kwamba wewe ni mmoja wa manabii wa kale amefufuka.
Akawaambia, nanyi mwasema ya kwamba mimi ni nani?
Na nyinyi wanafunzi wangu mnasema ya kwamba mimi ni nani?
Petero akamjibu akasema,
Simoni Petro akajibu akasema,
ndiwe Kristo wa Mungu.
ndiwe Kristo wa Mungu, akimaanisha Kristo mwana wa Mungu.
Akawaonya,
Sikiliza, Yesu anawaonya. Yesu anawaonya.
akawakataza sana wasimwambie mtu neno hilo.
Hilo neno msirudie hapa. Natumai hata mkichukua nafasi yenu hamtajaribu tena kusema Yesu ni mwana wa Mungu, kwa sababu mkisema mmevunja amri ya Yesu. Yesu amewaonya, amewakataza, msimwambie mtu hilo neno. So situmai na sitarajii tena kutakuja neno Yesu ni mwana wa Mungu tena hapa. Yesu amepiga marufuku, na kama unataka uzima usijaribu. Kama mnapenda Yesu, Yesu anasema jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni pole na mnyenyekevu wa moyo. Amewaonya, amewakataza, msimwambie mtu neno hilo. Kwa hivyo msijaribu.
Hilo.
Mimi naweka maiki hapa nikiwa na imani mnapenda Yesu, mnaamini Yesu, hamtarudia kwamba Yesu ni mwana wa Mungu tena. Kuna muda inatosha,
No.
inatosha hiyo.
Sawa.
Mimi natumai kwamba hawataleta hiyo kitikadi tena kabisa.
Tuanzie hapo.
Wakijaribu wataonana na Yesu.
Haya, dakika 5 upande wa Kristo.
Asante. Nafikiri tumemsikia Mwalimu Yusufu. Hilo swali lilikuchenga my friend. Ulipigwa chenga. Unajua ushaipigwa chenga chobo. Hiyo swali ilikuchenga. Mara hii kushika kitu. Asante mwalimu, swali lilikuwa rahisi.
Ndio.
Kwamba hao mama na baba ambaye inasemekana ni wa hapa duniani ambao walikuwa wanaishi na Yesu wamemtafuta walipokuwa wamepotea. Yesu hakupotea, wazazi wakapotea. Wazazi walipopatikana wakaja wakampata, wakasema baba yako, mimi na baba yako, yani mama na baba tulikuwa tunakutafuta. Yesu hakumwambia mama yangu ama hakusema Yusufu baba yangu. Akasema hamkujua kwamba nitakuwa niko katika kazi katika nyumba ya nani? Ya baba yangu. Kumaanisha si Yusufu, si ndio?
Ndio.
Kwa sababu angekuwa Yusufu angesema huyu baba yangu Yusufu. Sasa je, huyu baba ni nani na mwenye hii hekalu? 11:19 kitabu cha Ufunuo Yohana. Tupe habari.
Ufunuo
Yusufu, hii ni ya kukubatiza. 11:19 inasema aha.
inasema hivi, sikiza. Lakini au inasema kisha hekalu la Mungu
Lakini ndio aha. Kumbe hekalu ni la nani mwalimu?
ni la Mungu
Na Yesu alisema hekalu la nani? Baba yangu.
yangu
Kumaanisha kumbe baba yake ni nani mwalimu?
ni Mungu.
Hiyo swali tumejibu mwalimu. Lakini kuna kitu pia Yusufu alisema. Alimweka Yesu pamoja na Yohana wakawa wanafanana, yani kimo kimoja.
Ndio, ndio.
Hebu tutoe tofauti. 3:16 kitabu cha Yohana. 3:16.
Kitatu
Hiyo aya Yusufu anaijua, hata zinashinda Yusufu. Ungesoma hapo ungejikuna.
bwana we
3:16 inasemaje?
angewashwa. Inasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, kila mwaminie asipotee.
Inasemaje? Ndio. Ili sasa kumbe huyu si mwana tu, ni mwana, ndio tofauti.
Pekee.
Kumbe Yohana ni mwana wa Mungu. Hata mimi nikikubali nitapewa ruhusa ya kuitwa mwana wa Mungu.
Ndio,
Lakini Yohana ni Yesu ni mwana pekee wa Mungu.
pekee.
Kuna kitu kingine mwalimu alikisema sitaki kusahau. Yusufu alisema kwamba Mungu anaweza kukufunulia mambo yakawa mabaya ama mazuri, sawa?
Ndio.
Sasa eti katika Mathayo 16 mstari wa 16 Yesu 16 akasema wewe ndio Kristo mwana wa Mungu. Alafu akasema mwili na damu havikufunulia haya bali Baba yangu aliye wapi? Juu mbinguni.
Mbinguni.
Nipe kitabu cha Torati 11:26 tuone haya mafunuo huwa yanakuja vipi?
Inasema, angalieni, nawekea mbele yenu hivi leo baraka na laana.
Ndio. Aha. Ndio. Aha.
Baraka ni hapo mtakapoyasikiza maagizo ya Bwana.
Oh, kumbe ukisikiza maagizo ya Bwana anakufunulia nini?
Baraka.
Baraka. Endelea mwalimu.
Naendelea kusema mkikengeuka katika njia niwaambiaye leo, kwa Kuandamana miungu mingine, hapo ndipo laana ipo.
Ndio. Ndio. Asante. Sasa yeye hajatuambia kama Petro alifunguliwa mabaya ama mazuri, hajui hata yeye. Sasa hawezi sema conclusively ati Petro alifunguliwa mabaya na hana aya ya kudhibitisha.
Hapo sasa Mende.
Chamende. Marko 3:11, mwalimu, hatuwezi sahau hiyo, tutakuwa wagonjwa tusiposoma hiyo aya. 3:11.
Na pepo wachafu kila walipomwona walianguka mbele yake wakisema, wewe ndiwe mwana wa Mungu.
Wakafanya nini? Ndio. Aha.
Akawakataza sana wasimudhihirishe.
Akawakataza wasifanye nini mwalimu? Sasa kumbe Yesu alipowakataza wasimdhihirishe, miaka zaidi ya 500 baadaye wakaenda wapi mwalimu? 72 72, anza mstari wa kwanza.
Wakaenda kwa Qur'ani.
Angalia mahali walienda. Unajua hao wamekuja baadaye. 72 aya ya kwanza. Sasa yeye alijaribu kutuambia kwamba kuna mapepo ya Wakristo na mapepo ya nani? Ya Waislamu. Lakini sisi tunajua walienda mahali moja mpaka wakapewa sura nzima, Suratul Jinn. Anza mstari wa kwanza mwalimu.
Yaani wanatangatanga.
Enda.
Timu tangatanga inasema, sema imefunuliwa kwangu ya kuwa kundi moja ya majini lilisikia Qur'ani likasema, hakika tumesikia Qur'ani ya ajabu inaongoza katika uongofu, kwa hiyo tumeiamini, wala tamshirikisha yeyote tena na Mola wetu.
Shuka. Ndio. Aha. Ndio. Aha. Ndio.
Na kwa hakika utukufu wa Mola wetu umetukuka kabisa, hakujifanyia mke mwana,
Na kwa hakika. Ndio. Wala. Sasa kumbe tumejua kwamba Mungu si eti anastahili kuwa na uwezo, anastahili kuwa na mke ndiye afanye nini?
awe na mwana
Ndiye azae. Anaweza pata mwana pasi na kuwa na nani? Na mke.
na mke.
Lakini wao ambaye wana lecturers wao ambao ni majini, ambao ndio wanawaambia kwamba anastahili awe na nani? Na mke. Sasa wewe tunajua na nguvu yote, ndio maana sisi hatuna shida kwamba anaweza pata mwana.
Ndio.
Mwalimu, huyu Yesu inasemekana, unajua Yusufu alisema Yesu hakuna mahali amekubali yeye ni nani? Ni mwana, sawa? Hebu tutafute, je, katika Biblia Yesu kuna mahali amekubali? Marko 14 61 62.
Marko
Je, Yesu alikubali yeye ni mwana wa Mungu?
14:61 inasema hivi, lakini akanyamaza wala hakujibu neno neno.
61. Nipe habari.
Kuhani mkuu akamuuliza tena, akamwambia, wewe ndiwe Kristo mwana wake mtukufu?
Ndio. Aha. Ndio.
Yesu akasema, mimi ndiye
Akasema mimi ndiye. Yesu anakubali yeye ni mwana wa nani mwalimu?
wa Mungu.
Asante.
Na natumai tumefika tamati. Hawa walikuwa ni ndugu zetu wa Kristo. Umekataa kusikia maneno ya Yesu kabisa, lakini ni sawa. Sisi Waislamu hatuna mengi la ziada. Tumefunza Uislamu vile na imani yetu vile inavyopasa. Wewe ambaye uko nyumbani una kalamu na karatasi, una Qur'ani na Biblia, chukua wakati wako, fanya kazi ya kusoma, maana kusoma ndio utajua kweli, na hiyo kweli itakuweka huru. Na sisi kama vijana wa Tauhid Islamic Preachers tunapatikana katika tovuti la YouTube, tunajulikana kama Yusuf Da'wa Kenya. Utapata habari zetu pale na utapata pia anwani zetu. Iwapo uko na mengi unataka kutuuliza, utatupata pale. Ila kwa sasa nadhani nitakuwa namalizia, lakini kwanza sijui upande ule mtakuwa mna neno gani la kutuambia, alafu kisha tuthibitishe.
Asante. Acha pengine tuseme kitu. Unajua sasa tuko kwetu. Acha mwanzo tu tukiwa nyumbani. Na tunashukuru sana haswa kwa walimu wetu Waislamu. Nafikiri mtazamaji umepata kuona kwamba si eti sisi tumekosana na ndugu zetu Waislamu. Tunaweza keti chini na tukajadiliana kwa mazingira ya amani, na ikiwa una hikma yako nafikiri umetambua maneno yaliyosemwa hapa. Tumlazimishi mtu kuwa Mkristo wala kuwa Muislamu. Hapa ni mtu mwenyewe anakuwa jaji, anaangalia ni nini kimesemwa na ni nini kinakaa kiko sawa. Alafu watu wengine pengine niwaambie Wakristo wenzangu, hawa Waislamu si ati ni watu wa fujo. Hatukatai kuna wafujo kwa Waislamu, lakini hawa wengine wengi tu ni watu ambao unaweza waita na mkaketi chini. Na tusiwanyime watu wetu elimu kwa sababu ya kufikiria kwamba ni kama maadui. Hapana, hawa pia ni wenzetu, na injili yetu ya Kristo lazima ifikie kila kiumbe, na kila kiumbe wamo ndani. Ndio maana tuliwaita viumbe. Sasa kila kiumbe lazima kiisikie sauti ya Mungu. Ndio maana sisi tumetumwa tuongee nao. Lakini kabla nimalize, pengine walimu tu neno moja moja, alafu baadaye tutafunga.
Kwanza na ni kwamba tumefanya mikutano mingi tu hata kabla ya kuwa hapa kanisani. Huyu Pastor Sitati tulianza naye mkutano akiwa bali huko Nanyuki, akiwa katika shughuli zingine, na mpaka sasa bado tunaendeleza injili na yeye, na ninatumai mimi nina imani kama yeye hana, mimi nina imani dakika ya mwisho mimi nitamfua, nitamleta pande hii ingine insha Allah. Pia ndugu yangu Tito hapa tumekuwa naye katika mijadala mingi na wahubiri wengi, na kweli mijadala yetu huwa ni ya amani, na ukiangalia utadhihirisha na utajua saa hii sisi tuko kanisani, ndani ya kanisa, na tuko na amani. Yaani hakuna mtu anafikira hapa kanisani kuna dhara linaweza lipata, hakuna kitu kama hiyo. Tuko ndani ya kanisa, na sio kwamba tuko na imani na wao ama wametulipa. Unajua kuna watu wako na fikira ndogo ndogo. Kuna wengine Waislamu wameenda wanafanya mijadala na Wakristo kanisani, basi wamepewa mapesa mingi. Hakuna kitu kama hicho. Ni ile imani yangu na itikadi yangu, nang'ang'ana kuwafikishia hawa, na wao wanang'ang'ana kutufikishia. Na hao pia tukiwaalika msikitini, sio kwamba wanaweza kuwa waoga, wako na imani na sisi kwamba wako katika mikono yenye salama. Na hivi ndivyo tunatakana Waislamu, tusiishi na chuki na majirani zetu ambao wengi sio Waislamu, ni Wakristo. Maana kama Kenya hii yetu wengi ni Wakristo, lazima tuishi nao kwa ujirani wema, na sio kuishi nao ati kwa sababu wao ndio wengi, kwa sababu pia ni mafundisho ya Kiislamu. Tuishi na jirani kwa wema, na ikiwa kuna kitu pengine ungependa kufahamu kwake, nenda muulize kwa upole, na tupunguze jazba ile mambo ya hasira hasira nyingi. Ukimwona ati pasta ako na Qur'ani unasema huyu hafai kushika Qur'ani. Qur'ani kwanza ni kitabu kwa watu wote, na atajuaje Uislamu bila Qur'ani? Mwingine akiniona na Biblia anashtuka, anaona kama nimekufuru. Muislamu amebeba Biblia amekufuru. Sio kufuru bana. Huenda pale mimi nitaweza kumuongoza mtu kwa kupitia hii Biblia. Hivyo ndivyo ilivyo. Kwa hivyo mimi nawahusia tu amani na kupendana na umoja kwanza katika kutengeneza nchi yetu. Na upande mwingine amekataa kuongea, anaitwa Ustadh Hussein Mweja, ndiye msomaji recent wa Twahidi Islamic Preachers, na pia tuko na cameraman wetu ambaye tumekuwa naye kwa miaka ya nyuma, anaitwa Hamis Abdalla. Yeye hajaonekana mbele, lakini yeye pia yuko katika dawa na anahakikisha kwamba tunatembea na tunapata mikanda kama hii tunaweka katika mitandao, japokuwa hawa na kanisa iko more advanced, unakwenda live na hivi karibuni hata sisi tutapenda, tutakuja tu pole pole
Kuja kwa Ukristo brother, kuja kwa Ukristo, kwa Yesu.
ushindwe. Kwa hivyo narudi kwako mwenyekiti.
Naam,
Asante. Na pengine tu asante Yusufu, unajua umeongea kama pasta mtarajiwa. Mungu akubariki sana. Mwalimu, nilisema unajua sasa sisi ndio tutafunga wenyewe, lakini tungetaka useme kitu kama mwenyekiti, na tunakushukuru kwa kazi nzuri.
najua utafunga. Mimi ndio nataka nimalize. Watukufu wa Islam na wale pia hawajabahatika kwa Islam, leo tuko katika kanisa, kesho labda tuko msikitini, lakini kile la msingi sisi huwa tumesema kwamba katika Uislamu, kama sisi vijana wa Kiislamu, tunafikisha ujumbe kwa wale ambao hawajabahatika kwa Uislamu na kuwakumbusha Waislamu kwa majukumu ambayo tuko nayo. Lakini Waislamu tuko na majukumu mengi sana ambayo tunafaa kuyafanya, ila sisi ndio tunafanya uzito. Hawa ni rafiki zetu, ni majirani zetu, tunafanya nao biashara, tunakula nao, tunafanya nini. Tusiwe watu wenye kuhitaji kusukuma chuki, maana hapa ndio kunaleta mutafaruku. Na vile vile Wakristo, mkiona mtu amevaa kanzu ana midevu, msimchukue kwamba ni Alshababu. Huyo hata ana maneno, Wewe zungumza naye. Muislamu huwa anapenda aulizwe kuhusu Uislamu, sio kuambiwa juu ya Uislamu. Maana ukimwambia juu ya Uislamu labda unamwambia makosa. Sasa afadhali umuulize, mtakuwa wenye kusikizana. Na kwa haya mimi sina mengi, ila sote tunaombeana mema na Mwenyezi Mungu atuongoze kwa njia iliyonyoka na sote tupate pepo yake insha Allah taala. Nitakomea hapa.
Asante Mwalimu Tito, anaitwa The Virus.
Asante sana Bwana Yusufu na Waislamu na mwenyekiti kwa kuweza kukubali kuja katika nyumba ya wokovu. Ili vile Yusufu amesema kwa mara ya kwanza amesikia raha akiwa ndani ya kanisa. Na raha kama hiyo sasa usije kanisani, sasa njoo kwa Yesu, sasa ndio mwenye raha, ndio upate uhondo kamili. Na vile vile amesema kwamba Uislamu ni bahati, anasema wasiobahatika kuwa Waislamu. Sisi tunasema Ukristo ni neema, neema kubwa, si bahati. Unaweza kuwa ni bahati, kumbe ni bahati mbaya.
Ni beti.
Unaweza kuwa ni bahati mbaya, lakini tutakukaribisha. Na kama vile Waislamu wamesema, hakika katika nchi hii yetu tuko na Waislamu na kuna Wakristo na wanaosema hakuna Mungu na wengine tu ambao haeleweki. Lakini hiyo isiwe ni sababu ya kuweza kuchukia mwenzako. Mkubali jinsi alivyo. Hivyo utofauti huo ndio uzuri wa taifa kama letu la Kenya. Kwa hivyo sisi nasi kama Wakristo tunafaa tuhojiane, tukae chini, maana mijadala hii Yesu aliifanya, akina Paulo akafanya, na mambo hayo yote yatakuwepo na tutazidi kufanya. Kwa hivyo tusipokaa pamoja hivi tukaanza kushukiana, basi ndio utakuwa na ile chuki. Kwa hivyo tunafaa tuwaonyeshe mfano mwema ili hata wanasiasa wajifundishe kutokana na sisi. Kama iwapo Wakristo wanaweza kaa chini kujadiliana tofauti zao za kidini, basi hata sisi wanasiasa tunafaa kukaa chini tukazungumziana tofauti yetu na biashara ambao wanafanya kule kwenye siasa. Kwa hivyo asante sana kwa waandalizi. Mungu aweze kuwabariki na umetia mfano mwema kwa makanisa hata mengine ambao labda wanaona wasiwasi ya kuleta Waislamu makanisani. Muislamu hapa, kitabu cha Wafalme, Suleimani anapoomba anasema yeyote atakayejeruhiwa kule nje akakimbilia huku, basi Mungu mnusuru. Kwa hivyo hapa ndio pale salama, hapa ndio Waislamu wanafaa kukimbilia. Ukiumana kule nje wanakuja hapa, hata hii room wanalala, kesho unaona wanapata nafasi ya kutoka. Kwa hivyo hiyo raha unasikia, nafikiri hata si kwenda, lakini hata hivyo serikali ilisema tusipatikane hapa, kwa hivyo ujipange.
Unadanganya hadharani,
Mungu aweze kuwabariki.
Asante, asante Bwana Tito.
unadanganya watu hadharani.
Unajua Yusufu hata kuoa alioa Mkristo. Tunamjua sana. Alienda akamsilimisha msichana wetu. Bado tuna huzuni lakini sawa tu. Lakini tunashukuru sana Mwenyezi Mungu. Na ni murtad wetu. Asante. Sasa hebu tunataka Waislamu pengine kama mnataka kupiga dua kabla muondoke, alafu sisi tutafunga sijui.
Sisi huwa kwa mkutano tukitumaliza huwa tuna mengi, tunasema subhana rabbika izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Asante. Sisi tutangoja kidogo tufanye ombi kwa heshima. Tutaketi tu alafu tuinamishe vichwa wa Kristo tupate ombi.
Ngoja waondoke kwanza.
Mfalme wetu wa ajabu na Baba wetu wa milele, leo hii na hata milele tunakusifu na kukutukuza mno. Asante kwa kutupenda na kutujali na kutupa nafasi tuketi na ndugu zetu Waislamu ili tukajadiliane katika neno hili ambalo linastahiki kusikika na kila kiumbe, ili watu wafanye uamuzi wasije wakapata shida. Leo hii tumefanya mkutano, tunakushukuru kwa kutuwezesha tukaufanya katika mazingira ya amani, na hivi tunakuomba kwamba ukaendelee kutuelekeza na kutupa hekima ya kufanya kazi hii. Tunaombea ndugu zetu Waislamu tukisema ukawafungulie ukweli, ili ukweli huu siku huru kwa uamuzi watakao kuondoka huko kuja katika mwanga wa milele. Kubariki waandalizi wa hadhara hii, waajalie katika hali zao zote, wakaendelea kufanya kazi hii kama ulivyowatuma. Bariki kanisa hili la Umoja, kuanzia mchungaji wao, wazee na washiriki wote kwa ujumla.